Kuisha.
Kumalizika. Simba anagombea kiatu, mimi nigombania nini? Kombe.
Ubingwa.
Kila mwaka Simba anagombania kiatu, mimi nagombania. Mpole kachukua kiatu, Simba alishangilia.
Tatu basi.
Kuzungumza dakika tatu, mwenzangu kaongea. Imekula bomba, imekula mwamba. Mpira umepita sehemu pabaya, sijui sehemu gani umepita sehemu pabaya.
Mbona unaonekana uko fiti tu.
Bora ni mwache mwanamke ankatae. Atasema bwana achukue kila kitu kuliko kufungwa na hawa jamaa wanauzi.
Yanga ana kitu, ila kwa sababu ya Yanga ipo Tanzania.
Mimi nitakusema hivyo hivyo kwamba kipato kinaleta majivuno. Leo huyu
Chagamba
Tutushikamane na Mangungu atuache timu yetu nsiye ngasahau.
yaani
Yanga, kauli ya watu wa Yanga hakumwogopa injinia. Ukikubali ile matokeo ya injinia, kuanzia injinia JSM, ukikubali kupeleka timu pale tarehe ngapi? Tarehe 15, basi njia Simba unaweza kumwambia Mo njia nyeupe.
nyeupe. Hatuwezi.
Chagamba
Huyu bwana ni kama anaonea huruma Simba hivi leo hataki hata kuhojiwa japo kashinda. Basi zungumza hata dakika tatu basi.
kuzungumza dakika tatu, mwenzangu kaongea, imekula bomba, imekula mwamba. Mpira umepita sehemu pabaya, sijui sehemu gani umepita sehemu pabaya. Ndugu yangu kamaliza kila kitu. Nimesema wakimbiza ndezi wapo wengi Simba.
Wako wengi pale.
Ndugu yangu jibu na umelipata. Alimasi ipo chini na galagala, bado inatakiwa kusafishwa.
Kwenye tope mpanzu.
Ndugu yangu akujibu. Na hisi haina lolote linginewe. Ndugu yangu kila kitu nimekwambia. Ili jibu utakuja kulipata mwishoni baada ya ligi kufanyaje?
Kuisha.
Kumalizika. Simba anagombea kiatu, mimi nigombania nini? Kombe.
Ubingwa.
Kila mwaka Simba anagombania kiatu, mimi nagombania. Mpole kachukua kiatu, Simba alishangilia.
Ndio.
Lakini siku ya mwisho Mayele yupo Arabuni, Mpole yupo wapi? Tanzania. Simba sisi tuligombania kombe, Simba aligombania kiatu cha nani cha shirikisho alochukua nani yule? Kiatu cha shirikisho alichukua Sako. Walikuja uwanjani, Simba amechukua kombe pamoja na uwanjani. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo. Simba aligombania kombe, Simba aligombania nani kiatu, mimi nagombania kombe.
Kwa kupanga kuchagua.
Kupanga kuchagua. Wamechagua kiatu, mimi nimechagua nini? Kombe. Hawa bado sana. Yaani yule sisi Yanga hawa bado tatizo. Yoyote anakuonyesha njia ya kupita, huyo ndio mtu.
Anayekuonyesha njia kupita.
Njia ya kupita hiyo, huyo ndio mtu.
Unamaanisha nini?
Maana yake vipi unajua? Chagamba juzi umenioje hapa. Umeniuliza baba mbona mpole sana, vipi unaenda kufungwa? Nikamwambia njia ya kupita Chagamba. Hii hali unayoiona leo sio nzuri kwa Simba. Simba inawezekana aje au asije, au Simba ni mzuri kuliko mimi kwa mechi ya dabi, kwa sababu mechi ya dabi timu inaweza kuwa mbaya, wewe unafanyaje unafungwa. Lakini njia ya kupita kumfunga Simba nayo naijua.
Naijua. Ndio.
Ndio maana kuna wanachama na washabiki, vitu vitu tofauti. Yanga ina wanachama Chagamba, Simba ina washabiki. Wote waliopiga kelele wote wale kina Jibi ngapi wapi, wale ni washabiki sio wanachama. Ndio maana Mangungu na Mo wamekaa na timu yao, hawakuambia wanachama kama tunakuja taifa au hayo hatuji.
Hatuji.
Yanga wanaweza kufanya hivyo? Yanga wana roho ngumu. Yanga kuanzia washabiki, yaani washabiki wa Yanga umri wetu wote umetuona.
Mpaka viongozi.
Washabiki wa Yanga umri wetu ni huu.
Umri gani?
Huu hapa umri wetu umeona ushabiki kidogo eje imefanyaje?
Umri gani sasa? Kwa unamaanisha kwamba huyu mtoto.
Wanajua. Sasa mimi na tunafanya harusi mwanangu watatu. Mimi sina kwambia. Chagamba ninachokwambia mimi, watu wa Yanga wanajua sehemu gani wanadondoka na sehemu gani wanainuka. Chagamba, wanachama wa Yanga waogope. Wanachama wa Yanga wanajua kabisa nimedondoka hapa na naelekea hapa. Sisi tulijua mpaka tunaamka asubuhi. Mpaka tunaamka asubuhi tuliona kabisa Simba inakuja, sio Simba kama inacheza ile klabu bingwa kama ile ilivyocheza klabu bingwa sasa nani kule wapi Zanzibar.
Zanzibar.
Basi mechi inakuwa ngumu. Lakini siku ya siku asubuhi baada ya kuamka nikakwambia Simba, yani baada ya asubuhi kuamka simu yangu nalizopokei ningekupa mpaka Simba kwa sababu tunajua kabisa njia ya kupita hapa. Simba ina washabiki, Yanga ina wanachama, vitu viwili.
Tofauti.
Wote unawahoji waulize kama wana kadi ya Simba, njoo hapa. Kina JB wale, kina nani nani wale wanachama, nakwambia. Mazembe kachukua ubingwa wa Afrika mara ngapi?
Tano.
Mara tatu. Kaja kusoma wapi? Hajaja kusoma Yanga. Nini vipi?
Sasa umekuja kusoma nini? Kachukua mara tano kule.
Mazembe kachukua mara tano, kuna kitu kaja Yanga kukisoma, hujui kitu gani kaja kuisoma Yanga. Ushafahamu? Yanga ana kitu, ila kwa sababu ya Yanga ipo Tanzania.
Mimi nitakusema hivyo hivyo kwamba kipato kinaleta majivuno. Leo huyu anasema Yanga ana kitu bwana.
Chagamba, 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 Mazembe kachukua ubingwa mara ngapi?
Mara tano.
Hajaja kaja hapa kusoma Tanzania nani Yanga.
Nyie ndio mmesema kaja kujifunza.
Ngoja basi, hajaja kujifunza.
Alikuja.
Alikuja, kafuata nini kujifunza nini?
Mimi sijaelewa.
Ndio maana Chagamba unawezekana wewe unakuwa una age, unawezekana kuna matajiri wapo akiwa anataka story kwa maskini. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Tajiri yupo. Lakini anataka story kwa nani?
Maskini.
Alokuwa kidogo hali ngumu, anakuwa marafiki zake. Hoja kuna mtu tajiri lakini rafiki yake mtu wa chini.
Kawaida.
Unajua kwa sababu gani anataka nini kwa mtu wa chini? Katika hela anazo kila kitu.
Kuna kitu anacho.
Ah, kuna kitu?
Anacho.
Ndio nimekwambia Mazembe kachukua mara 5 kombe la Afrika akitaka urafiki wa nani? Na Yanga.
Na Yanga.
Kwa nini? Yanga ana kitu, engineer ana kitu. Simba sisi usajili wetu wa kwanza tuliowini kwa engineer. Usajili namba hii moja, lakini kwanza Yanga, kauli ya watu wa Yanga hakumwogopa engineer.
Moja.
Ukikubali ile matokeo ya engineer, kwanza engineer JSM ukikubali kupeleka timu pale tarehe ngapi? Tarehe 15. Basi njia Simba wanaweza kumwambia Mo njia nyeupe.
Nyeupe.
Hatuwezi.
Chagamba, mimi majibu yangu anatoka leo. Chagamba, sisi wanachama Simba si wanachama. Simba tokea ingia katika mfumo wa mabadiliko kununua hisa, ndio nimekwambia wana Simba hata mmoja hakuna mwenye bwana chama.
Bwana, kosi tumalize au?
Umeona? Chagamba, mimi nasi tumalize kwa sababu majibu yote kakupa huyu.
Unaonea huruma.
Alimasi kwenye mchanga ikitolewa nje ikisafishwa itakuwa alimasi nzuri.
Iko kwenye mchanga. Waliobaki wote wakimbiza ndezi.
Mwenyewe kakwambia 99% wachezaji wa Simba wengi wakimbiza ndezi, kwa hujanielewa.
Hajasema huyu.
Jibu analo Chagamba, mimi peke yangu ananiambia bwana hongera. Kariba machungwa mfuko mzima huyu. Nende nikale na wanangu kwa sababu gani?
Wewe. Bwana.
Chagamba kariba mfuko mzima wa machungwa nende nikale na wanangu kwa sababu gani? Kasema kauli yako akimbiza ndezi 99% majibu. Mzize anachukua watu wawili watatu anaingia kwenye 18.
Waacha wewe.
Chama ana huruma tu kwa sababu nimetoka Simba muda mrefu lakini tani.
Afu ile mimi kama niliiona ile.
Dube alikuwa kaumia yule. Dube sikaumia.
Ile kama alikuwa anamsubiria mtu hapa kama kuirudisha tu kule.
Mtu amsubiri sasa niambie niko na press na ingekuwa yule aliondoka.
Aziz Ki.
Gwala.
Bwana huyu anasema anataka dakika moja. Hebu unaitwa nani?
Naitwa Idi Mzese.
Ah, sasa zungumza kama ulivyokuwa unatupigia kelele huku so na eta zungumza kama unatupigia kelele.
Naitwa Idi Mzese.
Ndio. Shabiki?
Ni shabiki wa Simba Sports Club.
Ehe, ulikuwa unanong'ona tena kwa sauti.
Team Mo Dewji.
Timu Mo Dewji tena.
Yeah. Simba wanaosema Simba sio bora sio wana sports. Cha kwanza.
Ndio.
Simba imeharibu, imetoa wachezaji wengi. Tulikuwa tunatengeneza timu, slogan yetu, nani asioelewa hapa? Wote wanaelewa kama Simba ilikuwa inatengeneza timu. Azam ndio ilikuwa kushindana na Yanga. Umeona? Mpaka Simba inakwenda kugombania pointi moja na Yanga ili Yanga achukue ubingwa. Aminini Simba ni bora. Umeona?
Mpaka mechi ya mwisho ndo watangaza ubingwa.
Mpaka mechi ya mwisho Yanga ndio anakwenda kuchukua ndoo. Kwanza aminini Simba ni bora.
Ndio.
Acheni kuwa mashabiki maandazi jamani. Turudi kwenye futiboli.
Ndio.
Umeona? Mimi ndio nitakuwa shabiki maana, lakini ubora utaongea. Umeona? Simba slogan yetu ubaya ubwela, Simba wanatengeneza timu. Tumetoka tumekwenda kucheza mechi za kimataifa tumepasua. Umeona? Ambapo Yanga mwenzetu alikuwa anatafuta goli moja tu, Yanga aliongezea nyama imekosa hapo Taifa.
Taifa pale.
Umeona?
Wanaume 60,000 uwanjani wapo.
Wanaume 60,000 tena walipambana kweli. Kiongozi mmoja ambao mbunge mtarajiwa engineer yule kweli bwana, unapomkata engineer utakuwa sio mtu wa mpira.
Wewe
Mimi mwenyewe nimemkubali engineer kweli ni mtu wa football.
mtu wa futiboli.
Iko cha kwanza. Mtu unajua kufungwa mara tano hii ni aibu. Tuacheni kwanza.
Ah, lakini wewe ngoja ngoja ngoja.
Tuache kwanza, ngoja kwa subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi nataka nikuulize jambo. Wewe umesema ya kwamba mlikuwa mnajenga timu, kwa hiyo timu ilikuwa inajengwa. Zile mara nne ulizopigwa sasa kule nyuma je?
Si ndio nakwambia?
Mbona unapoa sasa?
Ndio maana nimekiri kwamba nimekiri yule engineer yule sio mtu mzuri.
Kile kiumbe.
Iko cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, Mangungu hana power kupambana na engineer, hana hata kidogo.
Ah, Mangungu hana.
Hana, hawezi. Umeona? Kwa hiyo Simba kwanza inatakiwa ianzie kwa mwenyekiti mwenye roho mbaya kama yule mwamba yule. Yule jamaa kama yule jamaa roho mbaya.
Ipate mtu mwenye roho ngumu. Sasa mnamtafuta nani huyo? Mtampata nani mwenye roho mbaya?
Kila nabii ana zama zake atakuja. Kwani Yanga walijua watampata engineer?
Hapo nimekuelewa hapo. Kila nabii ana zama zake.
Sasa hivi zama za engineer.
Inawezekana hizi zama za injinia hizi.
Sasa wenzangu, umekubali kuwa shabiki wa Simba kwenye nyakati ngumu uwe nayo na kwenye nyakati za nzuri uwe nayo.
Kwa tusubiri zama ziishe.
Umeona?
Nakuelewa?
Ehe. Cha pili, ni kweli usajili wetu kuna sehemu bado umefeli.
Kama wapi si tutajie faster faster tu.
Mimi bwana kusema kweli kama ndugu yangu alichokisema,
Wale wale sita.
wale wale sita.
Na wewe wao wapangusi wao.
Mimi wala siwapanguzi. Ila kikubwa tutushikamane na Mangungu atuache timu yetu, nisiye nikasahau.
Yaani hilo ndo hutaki kulisahau.
Hilo ndio kubwa. Mangungu samani baba, toka ulipochukua uwenyekiti mimi sijakuelewa. Na sio mimi, wana Simba wote hawajakuelewa. Wewe kagombanie ubunge baba. Tuache timu yetu. Mo tajiri. Angalia bwana, tumechoka kuumia. Maana kuna watu hapa da bwana inatosha.
Kwani ngoja wewe ukifungwa na Yanga unaumia?
Halo.
Sema ukweli.
Yaani kiuhalisia.
Mbona unaonekana uko fiti tu.
Bora nimwache mwanamke anikatae. Atasema bwana achukue kila kitu kuliko kufungwa na hawa jamaa wanauzi. Yaani ukitaka kujua wanauzi, siku njoo mtaa Mkunguni pale asubuhi.
Hawa.
Usije na maiki yako, wewe kuwa kama vile mkuja wewe sikiliza.
Nikae niwasikilize tu. Wana hatari.
Ndio utajua pale kuna hatari.
Kwa hiyo unaamka asubuhi unapakimbia pale.
Yaani tukishafika pale, si basi kama hivyo watu wa sokoni Tukishamaliza kazi zetu, kuna kijio chetu pale cha kahawa, baba.
Hizo shudu.
Bwana engineer ongera bwana. Mimi sio ongera Yanga.
Bwana, huyu kazungumza tofauti na wenzake. Amesema ya kwamba kwa namna alivyoiona Simba ilikotoka na slogan yao ya kujenga timu, bado sio muda sahihi wa kuilaumu Simba, lakini kuna sehemu katoa pongezi na kuna sehemu kasema bwana, kabla sijasahau fulani atuache. Yeye kamalizia hivyo bwana.